Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha sana zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia, na nikwambie tu kwamba kama hujabonyeza neno subscribe basi bonyeza hivi sasa ili unazipata ripoti zetu zote. Sasa mara baada ya kuwa kocha wa timu ya taifa ametangaza kikosi cha wachezaji 25 wa timu ya Tanzania ambao wameshaingia kambini tayari kucheza mchezo wa kuwania kufuzu AFCON, na kuonekana kwamba kwenye kikosi cha wachezaji 25 mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye kwa sasa anachezea Azam kutokuitwa. Hii imeonekana kwamba kwa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi haijakaa sawa kabisa. Jemedari Saidi ye binafsi anaamini kwamba Feitoto ndiyo kiungo bora kwa wachezaji wazawa nchini Tanzania. Kwa hiyo kocha kutomuita kwenye timu ya taifa inamaanisha wazi kwamba hajataka kuita wachezaji bora. Bila amedai kwamba with no disrespect kwa kocha wa timu ya taifa, bila kuingilia mamlaka yake, amesema lakini Feitoto kama aliitwa kipindi akiwa hana timu na akaweza kucheza dhidi ya Uganda, lakini sasa ana timu ya Azam Football Club ambayo anaonesha makeke yake vizuri. Kwa nini kocha hajamuita kwenye timu ya taifa? Ye binafsi anaona haijakaa sawa. Mara baada ya mtazamo huo, watu wamepokea kwa maneno tofauti, wengine wakisema inawezekana kwamba Jemedari Saidi ana maslahi binafsi na Feitoto, ndio maana anapambana sana ili aweze kuingia kwenye timu ya taifa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kocha ndiyo anayeamua. Yote kwa yote ni kwamba binafsi naamini kwamba kocha anachotakiwa kudaiwa na Watanzania ni matokeo mazuri na sio kupangiwa na Watanzania kwamba mchezaji gani amchukue na yupi amwache, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba yeye ni kocha wa timu ya taifa, na kwenye timu ya taifa kila mchezaji ana haki ya kucheza. Kwa hiyo kama Feitoto hajaitwa leo, maana anaweza kaitwa kesho kutwa. Sio lazima yeye ndio awe anaitwa muda wote kama anamiliki timu ya taifa. Na ukizingatia sio Feitoto peke yake ambaye ameachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, wachezaji wengine wakubwa tu ambao wamekuwa wakifanya vizuri ni mabeki kama Shomari Kapombe, lakini vile vile Mohamed Hussein Zimbwe JR, lakini bado na wao pia wameachwa na kocha wa timu ya taifa. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba tumwache kocha afanye kazi yake, aweze kutimiza game plan ya kwake na wala sio kumuingilia kwenye maamuzi ya kwake ambayo anafikiria anaweza yakaleta matokeo mazuri na manufaa kwa Tanzania na Watanzania wote.